Dirisha dogo la usajili likiwa liko bado wazi, mnyama Simba anafanya vitu vyake kimya kimya, watu wanatoka, watu wanaingia, vyuma vingi vinaingia. Tupo na mwamba Kisugu, amka na Kisugu, kwema?
Kwema, mambo vipi Ngwai?
Safi, uko vizuri kaka?
Salama, namshukuru Mungu.
Moja ya kitu nimekipenda, amka na Kisugu.
Yes, Amka na Kisugu kila siku ingia katika peji ya Ali Mikoi, Mikoi Kisugu pale utapata namna ambavyo kuchangamsha akili asubuhi na kujua wapi sasa unaanzia. Amka na Kisugu ni kipindi ambacho kimsingi kwamba nimekianza katika Januari 2026 na imani kwamba ina vitu tofauti tofauti watu wataviona kwa sababu kimebeba maudhui kwenda kuona namna ambavyo vipi unaishi na jamii.
Sawa sawa. Kisugu, nataka tuanzie hapa bwana. Inasemekana Jean Charles Ahoua, Simba Sports Club mmemuuza. Kwa upande wako Jean Charles Ahoua umekuwa naye msimu huu uliopita, amefanya mambo makubwa kweli kweli. Je, ni sahihi kwa mnyama Simba kuachana na Jean Charles Ahoua?
Ya kwanza niseme kwamba ni taarifa ambazo si rasmi ambazo klabu bado haijakuja kutangaza. Yawezekana kwamba tunazungumzia swala la tetesi tu, lakini kwa kweli ni jambo ambalo litanigusa, lakini this is football. Mimi naamini kwenye football hususan katika maisha ya mchezaji, mpira ni biashara. Lakini pia unapokuwa na mchezaji mzuri pia naye ni biashara. Kwa hiyo unapokuwa na kizuri, kwa maana kwamba kikaonekana, maana yake kuna watu wanakuja kutaka kuwekeza juu ya hicho kipaji ambacho ulichokuwa nacho. Leo hii Jean Charles Ahoua sio Mtanzania, ni Ivory Coast. Simba tulivutiwa na uwezo wake na ndio maana tukaenda kuwashawishi Ivory Coast wakaenda wakatuuzia. Alipokuja Tanzania kuwasha, kama imetokea timu nyingine nje ya Simba wameridhishwa na uwezo wake, maana yake wamekuja kuwekeza dau kubwa kutaka kumchukua Jean Charles Ahoua. Akiondoka, this is football. Huo ndio mpira. Mimi naamini kuna muda sajili zinazokwenda kufanywa zinakuumiza kwa namna moja au nyingine. Fikiria ya kwanza ya shabiki, mchezaji mzuri anapoondoka anaumia, japokuwa klabu yake anakwenda kufaidika na hizo pesa ambazo zinazopatikana, lakini kuna hoja inakuja inajengeka, pesa mimi zinanisaidia nini? Maana yake pesa zitakusaidia kwenda kusajili wachezaji wengine. Inawezekana akaja mchezaji mzuri kuliko yule ambaye ulofanyaje uliomuondoa. Na kuna muda mwingine unajiuliza kwa nini mchezaji huyu aondoke? Mchezaji anaondoka kwenye timu kwa namna mbili. Namna ya kwanza, yule mtu ambaye alikuja kuweka ile ofa huwezi kucompete naye, ameweka ofa kubwa. Namna ya pili, wewe ukimng'ang'ania mkataba wake ukiwa mwishoni kuisha, maana yake mchezaji huyu anaweza kuondoka wewe bila kupata chochote. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji mzuri, ofa ikaja, kuna vitu vingi unahitaji kufanyaje? Kuviangalia. Yawezekana unao nafasi ya kumng'ang'ania, je, atakapokwisha muda wake nini kinakuja juu ya mchezaji huyo? Kwa hiyo maana yake unaweza kupata hasara. Kwangu lazima niseme, moja katika wachezaji ambao wameni appreciate sana kwa uwezo wake ni Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye ukienda kuiangalia Simba kwenye pitch huwezi kumuona kwa namna ambavyo katika jicho la kawaida, lakini ukiangalia kwenye jicho la kiufundi zaidi utaona ubora wake na uwezo wake mkubwa kwenye pitch. Jean Charles tunamchukua kutoka Ivory Coast, ni MVP Ivory Coast. Anakuja Tanzania na cheza ligi, anafunga goli 16 kwa takwimu sahihi. Hakuna mwanadamu yote duniani anaweza kubisha kwenye ligi ya NBC kwa takwimu sahihi. Mchezaji MVP ni Jean Charles Ahoua. Takwimu. Maana yake wenye mamlaka kwa sababu hawajamtangaza kwa taratibu zao, lakini mimi ukiniuliza nakwambia Jean Charles Ahoua ndio MVP kwenye ligi ya NBC. Maana yake mchezaji huyu kama amekwenda kuwa MVP kwenye ligi ya Ivory Coast, mchezaji huyu amekwenda kuwa MVP kwenye ligi ya NBC ya Tanzania, maana yake mchezaji huyu ni quality player, watu lazima atamuhitaji. Lakini kuna msemo mmoja anapenda sana kuutumia rafiki yangu wa karibu, dada yangu wa Demwai, Mama Doris, anasema kata mti panda mti. Hayo ndio maneno ambayo mara nyingi dada Doris ananihusia mdogo wake. Ananiambia ishi katika maisha ya kukata na kupanda. Ishi katika maisha ukiona Alhamisi jua Ijumaa inakuja. Maana yake ukimwona Jean Charles Ahoua anaondoka kwa ubora wake, inawezekana anayekuja ni bora zaidi kuliko Jean Charles.
Kisugu, wanasema ya kwamba mchezaji bora timu haiwezi kumwachia. Tumeona kwa Young Africans wameshindwa kumwachia Clement Mzize. Inakuwaje mnyama Simba mnathibitisha kwamba ni mchezaji bora na amekuwa MVP, lakini mpo tayari kumuuza?
Kwanza ukiona mchezaji anashindwa kuondoka kwenye timu, klabu inashindwa kumuuza, Hiyo klabu iliyokuwa inamhitaji haikuweka mkazo juu ya huyo mchezaji. Leo hii example, Barcelona wamtake mchezaji Tanzania, nani anaweza kumzuia? Al Ahly watake mchezaji, nani anaweza kumzuia? Yawezekana wao walikataa kwa sababu hata hiyo ofa haikukizi.
Bilioni 5.
Story Ngwale. Wewe unaamini kwamba kuna timu Tanzania inaweza kukataa ofa 5 billion? Ngwale, twende taratibu. Leo usajili wa vilabu vyetu hivi, hebu jaribu kufanya research, klabu gani inakwenda kufanya usajili 1 hour, 1 year, 5 billion. Alafu katika wachezaji hao uliowasajili 2 billion point 5, 3 billion point 5, 4.5, anakuja mtu mmoja anasema natoa 5 billion, wewe unakataa? Acheni propaganda hizi. Acheni story.
Kwa nini sana wanakuwa wagumu kuwaachia? Kwa upande wa pili nyinyi mpo rahisi sana kuwaachia wachezaji, lakini upande wa pili wanagumu.
Kuna timu ya mpira na kuna timu ya comedy. Sisi ni watu wa mpira, tunajua misingi sahihi ya football. Kuna muda unalazimika mchezaji kuuza. Nimesema Ngwale, mchezaji unamuuza kwa sababu mbili. Moja, inawezekana imekuja ofa ya kukulizisha, au ya pili mchezaji kashakuwa na msimamo ndani ya miezi 6 hii tunamaliza mkataba, kama hutaki kuniuza miezi 6 yangu mwaka wangu, kisha mimi nafanyaje? Naondoka. Management inakaa chini kufikiria kukosa 2 billion point 5 ndani ya miezi 6 huyu anaondoka, tunafanyaje? Muuzeni.
Sawa. Inasemekana pia tetesi zingine ni kumhusisha Steve Desse Mukwala, anaondoka, lakini pia Joshua Mutale. Unakubaliana na viongozi wa Simba kwa hiki ambacho wanakifanya? Kama ni kweli lakini.
Kwanza ni tetesi, lakini ikatokea, nawapongeza. Nawapongeza si kwa sababu waliondoka, si wachezaji. Unajua, ngoja nikwambie Ngwale, leo mimi nikupe siri. Mimi sio mtu wa mpira, mimi ni mshabiki wa Simba. Maana yangu mimi kila kilichokuwa ndani ya Simba mimi na support.
Hilo hapana.
Nisikilize, nisikilize Ngwale, nisikilize. Hapa duniani, sikize vizuri, na hii tafsiri watu watafsiri vibaya. Dar es Salaam Young Africans sio watu wa mpira, ni watu ambao wanaipenda timu yao. Iwe usiku wataipenda, iwe mchana wataipenda, iwe na jua wataipenda, iwe na mvua wataipenda. Example, mimi nakupa mfano. Kuna mchezaji kaitumikia Simba miaka 13. Wakati yuko Simba maneno yote Yanga walimaliza ya kashfa kumkashifu huyo mchezaji. Lakini siku aliyefika pale Jangwani walichukua vifaa vyote vinavyostahili kumsafisha, walimsafisha na wakasema huyu bora. Na wakaishi naye.
Wakasahau waliokuwa wanazungumza.
This is wakaishi naye. Hii inaonyesha namna gani? Inaonyesha namna ambavyo watu walivyojitoa na mapenzi ya dhati juu ya timu yao.
Sawa sawa. Kisugu, kuna tetesi zingine pia kuhusiana na sajili mpya ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Libasse Gueye kutoka Ivory Coast, hadi Mdiao kutokea Mauritania. Vipi kwa upande wako? Najua unawafuatilia hawa. Ni sajili sahihi kwa Simba?
Siwezi kusema sahihi na wala siwezi kusema kwamba ni sahihi. Tuache muda uongee.
Tuache muda. Sawa, umemsikia Murtaza Mangungu amezungumzia sakata la Okello, ni kwamba mnyama Simba kweli alikuwa na uhitaji, lakini Young Africans wakapita naye. Umemsikia Murtaza?
Sikumsikia na siwezi kujibu kitu ambacho kusikia. Lakini seme shida namna ambavyo maisha haya tunavyoishi kwenye football yetu, sisi tuna mpira wetu 100% tunaamini kwenye propaganda kuliko kwenye uasilia. Lakini mimi nijuavyo, Kwa ubora management ya Simba chini ya Clatous Magori hawawezi kusajili bila matakwa ya mwalimu katika kile ambacho alichokipendekeza. Leo hii mimi nitakupa mfano. Fadlu Davids anakuja Simba, wa South Africa wamekuja wawili. Na kila mwana Simba aliamini kwamba sajili hizi zimefanyika juu ya mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Yeye ndio alipendekeza na ndio maana wachezaji wafanyaje? Wakaja. Na niseme usajili huu wa Simba dirisha dogo unaokuja ni mapendekezo yote mwalimu Beka. Lakini utajiuliza hawa Watanzania kawaonaje? Kuna swali la kipuzi litakuja hapo. Nalijibu kabla hawajauliza.
Twende bwana Kisugu.
Mwalimu alichofanya, kuna muda anapendekeza mchezaji moja kwa moja na kuna muda anapendekeza eneo, namna ya kumpata mchezaji anayemtaka katika hilo eneo. Nimeeleweka au nirudie? Kuna muda mwalimu anapendekeza namtaka Kisugu fullback ya kulia, lakini kuna muda anasema namtaka fullback ya kushoto, mwenye uwezo wa kupanda juu, mwenye uwezo wa kupiga cross, mwenye uwezo wa kwenda na kurudi kwa muda wote. Sajili mbili tofauti hizo. Huo ndio utaalamu unavyokuwa. Sasa akiambiwa vile mwalimu kuna option ya wachezaji analetewa. Sisi kama management tumeona kuna huyu fullback, kuna huyu fullback, kuna huyu fullback. Sifa ulizotaka mabeki hao wanazo. Mwalimu anachukua clip anakaa chini wakati anapiga zake chachandu, anaangalia katika watatu nani anaweza kunifaa. Kwa hiyo anasema nataka kwenda na kuja. Huo ndio mpira.
Sawa sawa.
Huo ndio mpira. Na hizo ndio sajili ambazo zinavyokuwa. Na ndio maana unaweza kumkuta mtu anajenga hoja, vipi unamsajili mchezaji fulani mwalimu kamuona wapi? Hatuko katika dunia ya kizamani, tuko kwenye dunia ya kisasa. Dunia ambayo baba yangu Omar bin Nasoro Mikoi akiamua kulima mkugilo pale kujiweka katika simu namuona. Mzee sasa analima yule. Ngwale, acha pressure. Nchi amani ipo, acha tuendelee tutie maneno.
Sawa sawa Kisugu bwana Kibabage. Huyo unyamani Simba Sports Club. Vipi hiyo? Umepokeaje bwana?
Ahmed bado hajakaa kwenye vyombo vya habari. Atakapokwenda kuthibitisha, lugha yangu iko pale pale. Kila kilichokuwa Simba, mimi simshawishi mtu mwingine. Mimi na support. Mimi simshawishi mtu mwingine. Na ndio maana hii leo kuna watu wanaamini kwamba Simba kesho kutwa wanacheza na Mtibwa, hawataki kwenda. Na wapongeza katika hilo, lakini mimi nitakwenda.
Nimeona hiyo Kisugu bwana.
Mimi nitakwenda. Na niwaambie wachezaji wa Simba kwa kutumia ninyi waandishi wa habari, kuna taarifa mashabiki wa Simba wamesusa, wakijiona wako peke yao, kilichowaumiza mpaka kususa, matokeo hayapati kwenye pichi. Wawarudishe mashabiki wa Simba kwenye pichi kwa kwenda kuipambania Simba na kupata matokeo. Chukua hiyo.
Kwanza weka sawa, sijakuelewa bwana Kisugu. Sijakuelewa.
Huu haraka unaotembea na ushawishi unaopitika kwamba mashabiki wasiende, nawezekana wakagoma wasiende kweli, lakini mimi nitaenda. Lakini endapo mashabiki wakikosa kuja, moja ya sababu waliosababisha kutokuja ni wao wachezaji, kwa sababu laiti Simba ingekuwa inapata matokeo, mashabiki manake wangefanyaje? Wangekuja. Kwa hiyo wachezaji wa Simba waende wakapambane kuwarudisha mashabiki wao kwenye pichi kwa matokeo. Chukua. Football, mshabiki haji kwa sababu ya rangi, mshabiki anakuja kwa entertainment football. Siku moja nilikaa na mwalimu wangu Mwamaja, almarhum, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Alikuwa mkufunzi, ametuweka darasani, anatufundisha. Wakati huo anachukua intermediate coach. Sikiliza wewe vitu nakwambia. Akasema kuna muda timu hutakiwi kushawishi watu uje uwanjani kwa maneno, unatakiwa watu ushawishi waje uwanjani kwa uwezo ambao mashabiki watafanyaje, watakaouona. Chukua hii. Simba anacheza mechi mbili tu, mashabiki wa Simba wanakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa.
Kimataifa Kisugu.
Iwe ya kimataifa iwe ya ligi.
Licha haya yote yanayoendelea.
Brother, shabiki alichopata yeye ni pointi 3. Shabiki alichotaka yeye akija uwanjani aone timu yake inapata nini? Matokeo. Wale nisikilize vizuri. Mimi naamini akina Kibu wakaenda kufanya kile ambacho mimi nachokiona, wakaenda kupambana na uwezo wanao, watawarudisha mashabiki wa Simba kwenye pitch. Shomari waende, mdogo wangu yule, moja katika fullback bora ya kulia kwa sasa kwenye Afrika Mashariki. Lazima mzungumzie Shomari Kapombe.
Sawa sawa.
Wawarudishe mashabiki kwenye pichi.
Kwa matokeo.
Leo hii tuzungumze uongozi wote haufai, si ndio hoja? Lakini Simba ikienda uwanjani ikiwa inapata matokeo, mashabiki wa Simba wanakuja kuisupport timu yao.
Ila mimi nakwenda Jumapili uwanjani.
Unakwenda. Meja Jenerali Isamuhyo.
Nenda. Lakini wale wanaohamasishana wasiende pia nawapongeza, hawataki kwenda kwa sababu ya maumivu wanayoyapata. Nani ya kuweza kuondoa maumivu haya? Ni wachezaji wa Simba kwenda kupata matokeo kwenye uwanja.
Kwa hiyo Kisugu, Nickson Kibabage ni mchezaji wa aina gani? Pengine bado ni mchezaji ambaye ana quality.
Moja, ukitaka kujua ubora wa Nickson Kibabage, nenda kamuulize mwalimu aliyokabidhiwa taifa hili, Mwalimu Gamondi. Moja katika vijana waliosafiri nao 28 kwenda Morocco kwenye national team. Yeye yumo. Kwa hiyo kama unamuona mwalimu amepewa dhamana kwenye football kuwasimamia Watanzania zaidi ya milioni 60, alafu akaambiwa chagua watu 21 nenda nao, akawachukua watu 21 akamjumuisha Kibabage akaenda naye Morocco. Wewe Singano nenda kafanye research, mimi nikikujibu nitakuwa nakuonea katika hilo. Mtafute Gamondi atakujibu hilo swali.
Kwa ni wazi Simba amepata mali Mikoi.
Hakuna mchezaji wa Simba ambaye sio mali, wachezaji wa Simba wote mali.
Mshambuliaji mpya wa Young Africans Depu tayari ametambulishwa.
Yanga ndio ana nafasi kubwa ya kujibia hilo, kwa sababu wao ndio wanajua maisha ya kwao na wao wanajua nini wanakihitaji kwenye timu yao. Mimi sasa hivi nafasi yangu ni kuzungumzia wachezaji wa Simba Sports. Bado natega sikio na sasa hivi nakachofanya, napita kwa wafadhili wangu kuwaomba kuhakikisha simu isikose nini bando, muda wowote, muda wowote, wakati wowote, nyakati zozote, Simba Sports wataweka vyuma hadharani. Wallahi nakwambia vyuma vitakavyokwenda kutangazwa ambavyo mimi navijua, wana Simba tukaweka silaha chini kuisupport team, Simba inakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Umemsikia Ahmed Ally anakwambia mchezaji mmoja ni kama jumba gorofa.
Che, mimi na ndio maana nikasema au utanipa 20,000 yake bando.
Muombe mama yule wa DMY yule.
Ama Madori si ana shida, acha naye.
Muombe mama Doris bwana.
Ana shida Madori. Ninachokiamini wana Simba tukae tayari. Naamini na najua namna ambavyo maumivu ya wana Simba wanayopitia. Na naamini kuna muda mwingine wana Simba wanazungumza maneno makali si kwa sababu ya matakwa, kwa machungu na maumivu wanayopitia kwenye mioyo yao. Lakini hakuna namna. Ukiamua kuwa Simba baki kuwa Simba. Lazima ujue kuna nyakati ngumu utapita mwana Simba. Leo hii mioyo tuliokuwa nayo sisi mepesi, laiti mioyo hii wangekuwa wazee wetu zamani, Simba Sports tusingeikuta. Na ndio maana ukienda kwenye mifano halisi huko nyuma hali ilikuwa ngumu. Simba Sports ilienda kuizaa Red Star, Dar es Salaam Young Africans walikwenda kuizaa Pani kwa sababu ya maumivu ya mioyo yao katika kipindi kile ambacho kilichotokea, watu walikuwa wanaumia, lakini walikuwa wanavumilia. Waliokuwa sio wavumilivu wakatoka wakaenda kuunda Red Star, walikuwa sio wavumilivu wakatoka wakaenda kuunda nini? Pan Africa. Namkumbuka almarhum mzee wangu Mzee Mbegu, moja katika mashabiki bora Tanzania, huyo namba moja. Hakuna mwanadamu wote aliyewahi kumfanyaje kumzungumzia. Tuko pale shamba Uhuru pale, naita shamba la bibi. Mzee Mbegu anaingia na Pan Africa, uwanja mzima unasimama unamshangilia yule mzee. Anapiga msuli wake chini, anapiga t-shirt yake nzuri, ana kofia yake na ukongojo hivi. Ndio moja mashabiki bora Tanzania. Asikudanganye mtu nisikie. Lakini historia yake almarhum Mzee Mbegu alitoka Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini alitoka? Kuna maumivu aliyapata, wakaamua kwenda kuiunda Pan Africa. Kwa hiyo leo wasitegemee katika kile ambacho mshabiki alichokifanya, amini wazo lako kwamba wote watafanyaje, watalisikia. Wako wengine watakaa mbali na Simba waende uwanjani, lakini wako wengine watakwenda uwanjani.
Sawa sawa. Shukrani sana Mikoi Kisugu.
Mimi naenda.
Shukrani sana.
Sasa nyie mtaki hata tumpongeze kidogo Mheshimiwa Makonda, waziri wa habari yule che. Na juzi ametamka hadharani anakwenda kuchukua zaidi ya 2 bilioni kwa sababu yenu nyinyi online media. Mbona mtaki kulizungumza hili? Wale acheni maneno bwana. Niwashukuru sana waandishi wa habari.